Jeshi la polisi tutachunguza tukio la mtoto aitwaye Leonard Morisha mwenye umri wa miaka 11 hivi sasa. Mtoto huyu alifariki dunia katika hospitali ya wilaya ya Geita hapa tarehe mwaka 2017 tarehe 27 mwezi wa 6 kwa kosa la upungufu wa damu mwilini. Mtoto huyu alizikwa kwao wilaya ya Mbogwe katika kijiji cha Ngemo, kata ya Ngemo, tarafa ya Mbogwe, wilaya ya Mbogwe, mkoa wa Geita. Alipatikana akiwa hai usiku katika kijiji cha Segese Msalala, wilaya ya Kahama, akiwa mzima na randaranda katika maduka ya usiku mnamo mwezi wa Oktoba 2020. Mlinzi wa eneo hili la maduka aitwaye Emmanuel Busiga alimchukua huyu mtoto na kumpeleka nyumbani kwake, na baadaye alifahamisha uongozi wa kijiji. Juhudi za kutangaza huyu mtoto zikaanza kwenye mashule na redio Kahama juu ya kupatikana kwa mtoto huyu. Huyu mtoto mishipa ya ulimi wa chini imekatwa kwa kiwango kikubwa sana, kwa mtoto hawezi kuongea. Mwaka huu tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka huu 2021, baadhi ya wenyeji wa kijiji cha Ngemo kule ambako alizaliwa wilaya ya Mbogwe, wakiwa wanafanya vibarua maeneo haya ya Segese, waliweza kumuona huyu mtoto. Kwa hiyo wakajulisha kule kijijini kwao kwa mama yake mzazi na ndugu zake. Kwa hiyo walipokuja pale kijiji cha Segese wakamtambua kwamba mtoto wa kwake. Mama mzazi alimtambua kwamba huyu mtoto wangu, na kabla ya mshika, kwa sababu mtoto mwenyewe baada ya kumwona mama yake alimkimbilia mama yake. Alafu alilia sana huyo mtoto. Lakini baada ya hapo, kabla hatujamkabidhi mama yake mzazi, akamtambua mtoto kama ni mtoto wake, kwa sababu mtoto wake akumzaa. Kwenye goti la kulia aliumia, alikuwa mtoto mdogo na kovu kubwa. Na vile vile akasema kwenye kifua ana alama aliungua na sigara. Babake alimunguta na kishungi cha sigara sehemu ya kifua. Alama zote zikakuwepo. Kwa hiyo uongozi wa kijiji cha Segese pale Kahama ukamkabidhi kwa maandishi mtoto, akarudi kijiji cha Ngemo. Baadaye taarifa zilifika kituo cha polisi. Sisi jeshi la polisi tulichofanya, tukamchukua huyu mtoto pamoja na wazazi wake kumpeleka kituo cha afya Masumbwe kwa uchunguzi. Akaonekana mtoto ambaye ana afya njema, kasoro ulimi sehemu za chini umekatwa kwa kiwango kikubwa, hawezi kuongea. Tuliendelea na upelelezi polisi, tukaomba kibali cha mahakama ili tufukue kaburi la huyo mtoto. Lakini mtoto mwenyewe alifika kijiji cha kwao, pale kijijini kwao, aliweza kutambua nyumba yake, kila kitu, na marafiki zake alikuwa anacheza nao aliweza kuwatambua. Sasa tuliomba kibali mahakamani kufukua kaburi kwa mujibu wa sheria. Jana tarehe 16 tumefukua kaburi lake majira ya saa 4 asubuhi, mbele ya mamake mzazi, mbele ya wananchi wote eneo hili la kijiji cha Ngemo. Mamake mzazi anaitwa Teresa Lusolea, ana miaka 48. Akanadai huyu ni mtoto wake wa kumzaa, ni mtoto wake wa 11. Pamoja na alama hizo nilisema, lakini huyu ni mtoto wake wa kumzaa toka tumboni mwao, anamfahamu ni mtoto wake, anamwamini kama mtoto wake. Sasa kaburi lilifukuliwa jana majira saa 4 asubuhi. Kabla kaburi haijafukuliwa, mama mzazi alitueleza alizikwaje mtoto wake. Alituambia mtoto alizikwa kwa jeneza. Yeye mama yake mzazi alimvingishia vitenge viwili. Huyu mtoto alizikwa na bukta na shati. Basi tulifukua kaburi lake leo mtoto majira saa 4 asubuhi hiyo. Yalikuta mambo yafuatayo. Hatukukuta sanduku wala kipande cha ubao labda kimeoza kijaoza, akikuta kwenye sanduku kwenye kaburi lile. Lakini ya pili, yule mama alidai alizikwa na vitenge vile vingishia. Vitenge ile nguo hazikukutwa kwenye hilo kaburi. Lakini tulikuta ile bukta na shati. Mama mzazi alitambua kwamba hivi bukta na shati ni vya kwake kweli, alizikwa navyo yule mtoto wake. Lakini kwenye kaburi hilo nilikuta kitu kingine cha ajabu. Nilikuta suruali ya mtu mzima. Mama mzazi wa mtoto alitambua kwamba hii suruali ni ya mume wake ambaye alifariki mwaka 2019. Alifariki kwa kidonda. Alipanda pikipiki, exhaust ya pikipiki ilimuunguza sana kidonda, kilishindwa kupona. Kwa hiyo hiyo suruali alitambua ni suruali ya mume wake alifariki 2019.
Mama yake anaitwa Morisha John. Katika mazingira kama haya, sisi jeshi la polisi tulikuwa sampuli mbalimbali kupeleka kwa ajili ya uchunguzi. Uchunguzi wa kisayansi utatuambia ni kitu gani kilichojiri. Macho ya kawaida kanda hii ya Ziwa wanadai mtoto ni huyo huyo alichukuliwa Msukule. Sasa sayansi itatuambia ni kitu gani kilichotokea pale. Lakini kwa jicho la kawaida ya kibinadamu, huyu mtoto anatambua kila kitu, kila kona, hata marafiki zake alikuwa anacheza nao anatambua. Ana akili za kutosha kabisa. Sasa sayansi itatuambia kilichopo kaburini ni kitu gani, huyu ni mtu wa namna gani.
Mimi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mwenyekiti wa taifa wa chama cha The Civic United Front, CUF, chama cha wananchi, ni mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa Icon TV. Nawapa hongera kwa kuweza kukamilisha miaka 5 toka mmeanzishwa, toka mlipoanza. Kazi yenu ni kazi nzuri. Tunawashukuru sana chama cha CUF na wapenzi wa CUF na wanachama wanawashukuru kwa sababu sisi tumekuwa miongoni mwa wafuatiliaji, lakini pia mmekuwa mnatangaza habari zetu za mikutano yetu ya hadhara, mikutano yetu ya kampeni, mmekuwa hamna ubaguzi. Tunawapongeza sana kwa kukamilisha miaka 5 na tuna uhakika ni Icon TV ni taasisi itakayodumu kuendelea kuwaelimisha Watanzania kuhusu mambo mbalimbali yakiwemo ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi, ya kimichezo. Ni taasisi ambayo tunaitakia kila laheri na watakia muendelee na weledi wenu wa kufanya kazi bila ubaguzi. Hongereni sana. Happy 5 years of success.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika.